Ndio hivyo, unajua nikakupenda ndugu yangu. Kwa naomba please usije kuniacha.
Siwezi.
Nakuomba tafadhali. Unajua hata nyumbani nimeshawaambia.
Najua.
Kwa hiyo please usije kanicheat.
Naanzaje kufanya hivyo?
Amen. Nashukuru sana. Unajua uko mzuri mwana. Kwangu uko mzuri sana. Kisa mwingine nikiangalia hivi naona wivu sana. Na hizo ukipita barabarani atakuchukua walai. Unajua natamani siku moja tujenge familia mimi na wewe. Please.
Usijali.
Amen. Natamani kesho nikupeleke nyumbani kwa mama.
Kesho.
Mama nimemwambia sana, na mwanamke mzuri. Sasa basi natamani kuona sana. Unajua mimi nyumbani mwingine jioni.
Saa ngapi?
Kutoka jioni. Unaonaje?
Sawa.
Ba, sema jioni nawaza ni unajua sitamani kukuacha. Sema kuna sehemu nawahi. Ila sasa nafika kwa jamaa yangu hapo mara moja.
Unaenda?
Nikitoka huko ndakucheki mama. Je?
Sawa.
Sijali mama.
Sema bibi na shida.
Ya nini tena?
Na shida ya pesa.
Yaani kwa mama si yaani sio shida, sema kitu gani? Shilingi ngapi?
10,000 tu.
Ah, kumbe 10,000. 10,000 sio shida.
Sasa wewe ungekuwa unachukua sura zao zinainama.
Asante baby.
No. Ah. Basi baadaye.
Aya, bye.
Ya.
Fanyaje? Unaona hivi tunahangaika na kazi zetu hizi.
Da. Pole sana kakaangu.
Asante sana, tushazoea. Elewa tena.
Da. Se.
Usikae chini bwana. Du.
Da. Unaishi wapi?
Mimi nalala humo kwenye mabaraza humo, nalala na tulia zangu, maisha yanaendelea.
Pole sana.
Wala usijali dada yangu.
Wazazi wanaishi wapi?
Unaona nimetoka na wazazi wangu huko Sumbawanga.
Ndio nimewacha huko, mimi nimekuja huko Morogoro kutafuta maisha. Nimefika huko wamenipora kila kitu changu. Hapa ndo naishi hapa mtaani hapa, nalala vibarazani, naokota makopo nikipata 300 kama hivi. Braza kapita hapa mmoja kanipa miogo hapa ndo nakula.
Da, pole sana kakaangu.
Asante, karibu lakini dada yangu.
Asante.
Karibu.
Asante. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Donald.
Nashukuru kukufahamu. Naitwa Fihan.
Naitwa Fian. Asante sana dadangu, nafurahi kukusikia hivi.
Ngoja basi nikugia kidogo hapa pesa.
Amna wala usijali dada.
Ama itakusaidia hata kwenda kupata chakula.
Ah, nafa mimi chakula.
Miogo hii utakula miogo hadi usiku utasikia njaa.
Amna, mimi nishazoea.
Hamna bana kakaangu, ngoja tu nikusaidia. Unajua maisha ni kusaidiana.
Asante sana dadangu, nashukuru.
Kidogo tulichobarikiwa inabidi tuwasaidie wenzetu.
Nashukuru sana dada yangu. Mungu akulinde sana. Mungu akulinde. Asante sana sana. Du.
Usijali, tuko pamoja.
Mungu akulinde.
Haya, bye.
Haya. Haya dada.
Uwe na siku njema.
Dada bye.
Haya, bye.
Oya mchizi vipi? Ah, vipi?
Ah, fresh. Kumbe wewe vipi mwanangu?
Fresh kama kawaida.
Fresh fresh.
Mbona upo hivi muda wote upo ndani hivi?
Ah, mwanangu si unajua tena mtu wenyewe.
Eh.
Sikilizia basi nakuja.
Ah.
Da, afadhali mwanangu hata umekuja tupige story. Maana unajua nimekaa peke yangu hapa, tukae pale basi mwanangu.
Ndio. Ah, poa poa. Sasa utakaa wapi sasa?
Hapa mimi nitakaa, wewe kaa hapa mwanangu.
Au sio?
Yeah, wewe kaa. Ah, mwanangu vipi lakini kwa kitaa unasemaje?
Ah, fresh kama kawaida.
Fresh mama nini?
Ah, gudi gudi si hapa.
Ah, mwanangu hapa tuko hivyo hivyo mwanangu, si unajua. Da, mwanangu si unajua sasa maisha yenyewe haya, nimekaa nimechill hapa. Hapa nawaza mwanangu hapa.
Nini tena?
Afadhali umekuja labda utanishauri kitu hapa mwanangu.
Kuhusu nini ndugu yangu?
Ah, mwanangu si unajua kale katoto si unajua kale.
Ah, yule skuli na nani yule?
Eh, mwanangu. Ah, sasa hapa nawaza mwanangu, yule mwanamke sasa hivi sielewi elewi.
Uelewe kivipi? Sikia. Yule mtoto wewe anakupenda kweli kweli. Umeona? Wewe mvumilie. Umeona? Hizo 200 200 unazotoa hizo hapo kwenda kwa ni mtego. Je, kweli jamaa anipenda au anipendi? Ah, sasa hivi yaani mademu wengi ndio hapo hivyo. Hata mimi mwenyewe yule unakuonyesha juzi yule yupo hivyo hivyo. Asubuhi 5,000, jioni 10,000, kesho kutwa 15,000 hivyo yani.
Sio mahela nyingi sana.
Pause.
Tumia hasira haraka haraka nini mwisho wa siku nika hivyo afu kumbe demu yuko serious mwisho wa siku nikachukulia baridi.
Ndio. Ndio.
Ah, sema hivyo mwanangu, mimi nashukuru kunishauri.
Ila bro sikia. Vizuri vina gharama. Bure bure utamu utakupa nani mjomba? Pambana. Acha hizo wewe.
Bro, samani.
Bila samanda.
Samani nakuomba. Kwema.
Kwema kabisa. Vipi hali za upo za huko utokako?
Safi. Salama tu kakaangu.
Ndiyo.
Samani, kuna mtu nilikuwa namuulizia. Kuna siku nilikutana naye mitaa hii hapa nilimuonaga, sema sina namba zake za simu, hana simu.
Nani huyo?
Mkaka mmoja hivi, yaani anaokotaga okotaga makopo, haujamuona?
Ah, kuna kaka mmoja nilimuona juzi maeneo haya, lakini leo asubuhi wakati napita nakuja huku alikuwepo maeneo haya hapo katikati nilimwacha. Sema na yule ni mzururaji, mweusi mrefu, nguo zake zimechanika chanika, ni nguo zake ni chafu chafu chafu.
Ni mweusi mweusi hivi. Ndiyo, ni huyo huyo, ndiyo, ndiyo.
Nilimuona kipindi nakuja asubuhi juzi, nilimuona lakini kipindi nakuja asubuhi nakatiza dukani hapo nilimuona kakaa pale, lakini sijui kama saizi utaenda utamkuta kule, sababu yule ni mtembeaji sana, sio muda mrefu sana.
Da, ni muda mrefu sana. Anajitafutia kipato kakaangu.
Yaani sijajua kama unaweza ukampata dadangu, ila lakini labda ukienda na hiyo barabara mkono wa kushoto ndo nilimwacha hapo, kama utamkuta
Da. Da, basi nashukuru kakaangu, ngoja basi nikamtizame.
basi sawa, hamna shida bwana.
Haya, nashukuru. Yaani nimekutafuta, yani huko kote nimekuulizia. Nikasema ni huyo hata ungekuwa na simu ningekupigia simu. Simu yenyewe huna.
Sasa dada yangu, mimi sikai sehemu moja. Kwa huwezi ukakaa sehemu moja ukapata makopo kama hivi, unaona? Sasa hizi nakaribia kujaa, nataka nijaze na hili hapa uliokalia, unaona? Kwa hiyo mimi nikikaa sehemu moja siwezi nikapata makopo, ndio maana unaona mimi yani hata hapo ukiulizia kwamba mtaani mtu anayeokota makopo huwezi kunipata kwa sababu mimi sikai sehemu moja. Unaona, nazunguka sehemu mbalimbali.
Ndiyo. Yaani nimehangaika sana, nimehangaika nikasema yani bora hata ungekuwa na simu ningekutafuta, ingekuwa rahisi kukupata. Nimeona hata bora naona ipata. Hii hapa nimekutia tunawasiliana.
Asi dada yangu, mimi nitachajia wapi da?
Nitakuwa na kunini, nitakuwa unanijia na nenda kuchajia na kuletea.
Mimi sikai
Nitanunua betri nyingine, utakuwa unabadilisha betri kisha hiyo unanipa na kuchajia, alafu nagia betri nyingine.
lakini dada yangu,
Hamna bwana, chukua tu tunawasiliana kakaangu.
Dada yangu.
Hizi hapa nguo. Siku nyingine inabidi tuende tukafanye shopping. Sawa? Hizi hapa. Sasa baadaye kama ukiwa tena una shida ya pesa tutawasiliana.
Hapana, vimetosha hivi, vinatosha. Hamna, vinatosha hivi.
Chukua bwana.
Hapana.
Hamna.
Ah, inatosha dada yangu. Du.
Hamna, chukua.
Ah, asante sana. Mungu akubariki.
Usijali.
Aya, asante.
Aya, utanipigia namba yangu.
Aya. Tatu kule mbele. Dada, kwani wewe unakaa wapi lakini?
Nakaa hapo mtaa wa tatu pale mbele pale kwa nani? Kwa Mchina pale.
Ah, kwa Mchina.
Eh, ile nyumba pembeni yake.
Aya. Aya, sawa dada yangu.
Aya, nishakusajilia wewe na nimekuwekea pia dakika zipo. Kuna shida utanipigia.
Aya, sawa.
Haya, bye.
Aya.
Hela nyingi huyu kwanza.
Hapana, sina jamani, mimi sina kitu.
Hamna nyingine, hamna nyingine.
Sina kitu.
Hamna nyingine. Oh, tulia. Oh, yaani sio tunapambana hela.
Sina jamani. Sina.